Ni aje Wakenya, niko kwa hii reli nenda Naivasha. Hii reli ili cost 162 billion shillings. 162 billion shillings. Hii reli inaenda kwa shamba ya Uhuru Kenyatta. When you import goods zinafika Mombasa, badala zishukishwe Mombasa ziende the rest of the country, zinatoka Mombasa zinakuja kwa hii reli all the way kwa shamba ya Uhuru Kenyatta huko Naivasha, then unalipa duty huko, then you transport it back to Mombasa. Tumechezwa. Huyu jamaa mwenye ambaye anatucheza tu Uhuru Kenyatta ndiye alipromise watu free laptops. Hakuwapatia, akatuambia atawapatia stadiums, hakutupatia. Huyu jamaa ndio serikali yake iliua Jacob Juma, ndio iliua Chris Msando, ambao wakati alikuwa anafanya elections watu walikuwa wanakufa. Huyo jamaa unaweza muamini kwamba BBI itakusaidia? Someone who has lied for the last 8 years. Mwongo kabisa kabisa kabisa. Why would you believe a liar akikwambia kwamba BBI inakusaidia? Inakusaidiaje? At this particular moment wanadanganya kwamba wanatuma pesa kwa counties. They are not sending enough money to counties. So let me ask you, kama hana enough money kupeleka kwa counties saa hii, nani anakuambia kwamba BBI ikipita counties will get more money? This about BBI ni mambo ya kutafuta electoral justice, kwa sababu wakati kuna uchaguzi, winner takes it all, na wakati kuna uchaguzi watu wanakufa. Nani anauanga hao watu? Jiulize. Sasa wale wauaji wakati kuna kura wanaua watu, hao wanakuambia kwamba hii sheria wanajaribu kubadilisha itasimamisha wizi wa kura. Itasimamisha because BBI does not address electoral justice. Haiongelee mambo ati kuhakikisha kwamba kura haziibiwi. Another thing, saa hii kuna lockdown, 5 counties. But right now, Kenyans are suffering. But do you know whose duty it is to defend you and speak on your behalf? Wakati kuna shida kwa nchi hii, tumepigia kura viongozi. Au viongozi ni kazi yao kutupigania. Wako na mishahara, wako na magari, wako na medical cover, wako na mabodyguards. They have everything they need to fight for you. Are they fighting for you? I want to give you a challenge. Wasana nitag, oh Boni organize protest, Boni organize protest, oh Boni. Boni, Boni anawaambia hivi wase. Look for your MCA, look for your MP, look for your governor, look for your senator and your women rep. Waulize, what are you doing about the cost of living? Because the reason why tunachaguanga viongozi, tunawadelegatia responsibility. It is the work of the leaders to represent us. We pay them to wake up every single day to solve our problems. We pay them and we give them powers that when the president fails to perform, they can impeach the president. If Uhuru has failed, why can't your MP impeach the president or your senator? Because they're in the same bed with the president. Hawasikii shida, hawaumii. Sasa hivi venye watu wanaumia, what you can do right now, kama kuna namba ya MCA, namba ya MP, namba ya governor, namba ya senator, share those numbers among your friends and fellow voters. Mu SMS governor, mu SMS MP, mu SMS senator, muulize hii mambo ya lockdown na venye watu wanaumia mnaionaje? Saa hii ukiwa na mgonjwa mpeleke hospitali na hakuna damu, hakuna vitanda, hakuna madawa, watu wanakufa. Viongozi wetu wamenyamaza. Saa hii 1.4 million Kenyans wana face starvation. 1.4 million Kenyans. The government has no plans of feeding them. Hakuna do. Na kuna do kupatia MCA makaa grants. Bro, sister, tunachezwa na wase. We must refuse this dictatorship. Lazima tukatae. Remember this. This government has failed. Our leaders have failed. It is our responsibility to unite and defeat them. Because if we fail to unite, if we don't work together, we are going to perish together as fools. Hii story ya BBI na story ya succession does not help you, does not pay your bills, does not give you a job. Let no one lie to you. Wale ambao wamekuwa wanaiba kura na wanaua watu, wanakudanganya watakuwa na suluhu. Remember this government. Hii serikali ndio ilideport Miguna, who is a Kenyan. This government killed Chris Msando. This government killed Jacob Juma. This government tear gas kids at Lang'ata Primary School. This government ilitear gas walimu, ikatear gas madaktari. This government has defied court orders. Why do you think a government and a president who does not respect the constitution is going to respect new laws? Hii BBI ni kujaribu Uhuru asiende nyumbani. Najua baba pia anajua anachezwa saa hii. Hii game tunachezwa sisi wote. Wase, raise your voices. Unanyamaza juu maybe uko na ka job ama uko na ka loan ama uko na nini. Kikiumana kinaumana wote saa hii. Kuna watu wako na do saa hii na wanadai because hakuna vitanda kwa hospitali, hakuna oxygen. Wase wa KEMSA COVID millionaires ndio wanatuuzia saa hii vaccination saa hii. Tumezoea tabia mbaya sana.
Today, if Jesus was vying for office and Mtume na the devil would vote for the devil. We must stop voting for devils. Tumechoka na mashetani, tafuteni malaika tupige kura. You know good leaders mnakula hongo. Wacheni hizo story wasee. The future of our country is in our hands because you're the ones who vote. Remember in 2002 we had a revolution. The NAC revolution. Tulifukuza hawa wasee tukasema we are unbwogable. Tukasema yote yawezekana bila Moi. Saa hii yote yawezekana bila Uhuru Kenyatta na wale wenzake wote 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 wote. We are suffering. Sasa nikienda kwa mtandao nauliza wasee ni aje, form ni gani? Wasema hakuna form siku hizi. Siku hizi ni kukonda tu. Tuache kukonda wasee, to raise our voices because after all we are suffering. Our silence will not save us. Raise our voices, let us work together. Na hope kutakuwa na protest, mimi ndakam. Wakenya manze, tokelezeni tuende kwa barabara. Mwenye ana organize protest, Wakenya watakuja. Someone organize something.